Afallahu anka lima adhinta lahum. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afallahu anka, Allah kashakusamehe. Lima adhinta lahum, kwa nini uliwaruhusu? Angalia hapa kuna kulaumiwa au kuna nini hapa mashekhe? Allah asema ashakusamehe. Allah anamwambia Mtume Muhammad, lakini kwa nini uliwaruhusu? Kuna jambo lilifanyika ambalo hakutakiwa Muhammad alifanye mpaka apate idhini kwanza, aambiwe. Hii aya kaiangalia ni surati At-Tauba ipo hii. Lakini angalia Allah baada ya kumlaumu hakumlaumu, alimwambia kwanza nimekusamehe. Angalia, nimekusamehe, lakini kwa nini uliwaruhusu? Hivi mtu utumie msemo kama huu atakuelewa kuelewi? Mke amekosea, unamwambia mke wangu nimekusamehe, lakini kwa nini ulifanya hivi? Na ile we vipi bwana, si mpaka kuombe radhi, basi nisamehe mume wangu. Inayokolea ni ipi? Ni mke wangu nimekusamehe, lakini kwa nini ulifanya vile? Na ile we vipi bwana, mimi kile nikwambia wewe uelewi, sijui nini. Hii na hii inayokolea ni ipi? Hata tusende kwa wake tu, hata wewe ukifanywa hivyo, ipi inayokolea? Umekosea mtu akufokea, alafu muombe msamaha, sawa nimekusamehe, na ile kwamba kakusamehe kwanza, alafu nakwambia kwa nini nimefanya vile. Anakuwa katika mazingira pia ya kujiamini, na wewe mwenyewe utaona huyu binadamu. Ndio mkafanye nyinyi kwa wale watoto wa watu. Muite, mwambie I love you, nakupenda mke wangu, nakupenda sana. Mimi kila kosa uliofanya nimekusamehe, lakini mbona haya maji umeyamwaga hapa mke wangu? Utamwona kujibu kwa cheka cheka tena afurahi kweli kweli, nisamehe mume, ushamsamehe. Yani maisha yanaenda, ataona hapa nimepata mume. Lakini umetoa macho kama umevuta bangi na yeye. Why? Ndoa nzuri sana. Tukimfuata Muhammad Rasulullah, huyu ndio top huyu. Huyu ndio kila kitu. Kaishi na wake wengi. Hujasikia hakuna kitabu hata kimoja kilichonukuu kwamba alimtishia mkewe kumpiga kofi. Hakuna. Wewe mke mmoja tu umekuwa ushamvuta masikio, hapa ana ndutu, hapa umempiga teke. Wengine bwana mateke paka kwenye ujauzito mtu ampiga. Si unyama nini? Chukua mtoto watu alafu ukamfanyia mambo mabaya namna hiyo bwana. Umemtoa kwao kusi wapi huko? Tena wengine kwenda kutoa watoto mbali huko, hapa pia hapa Dar es Salaam pia hakuona. Kila chukua huko, alafu unamleta hapa sijui Temeke unakuja kumfanyia mambo ya ajabu ajabu bwana. Utu gani? Msiende kufanya hivyo mabwana harusi. Mimi nategemea hizi sura ninazoziona hizi, wale watoto watakula raha sana kwa. Inshallah. Maana kuna wengine naongea tu hapa waona kabisa wameathirika. Maana naona kama vile anaye amemfanyia hivyo. Naona sura wengine wameathirika kabisa. Inshallah waathirike mpaka huko majumbani huko, wasiwafanyie watoto watu mambo mabaya. Usiwe wewe ndio chanzo cha talaka. Acha avuruge mwenyewe, na inshallah nao wale watakuwa ni wake wema, hatovuruga. Naam. Jengine, arifqu haqqu min huquqiha. Hii ni haki. Kumfanyia mke upole ni haki katika haki zake, ni lazima, sio khiari. Kukaa na mke kwa wema ni lazima. Waashiruhunna bil ma'ruf, al-amru wal amru yaqtadhi al-ujub, lazima, sio khiari. Na anayefuatilia kwamba wakaa naye vizuri au ukae naye vizuri ni huyo aliyokuambia waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni na wake zenu kwa wema. Allah anakufuatilia. Kwa Allah hakujifichi lolote, na atakwenda kutulipa tukikaa nao vibaya. Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Naam. Alafu pia tuelewe kwamba sharikuka fil hayati laysa anta, huyu mwenzio katika maisha sio wewe, yani sio kama wewe. Alivyo mkeo sivyo ulivyo wewe, ulivyo wewe sivyo alivyo mkeo. Kila mmoja ana tabia yake. Tabia yako wewe sio tabia ya mkeo, na tabia ya mkeo sio tabia yako. Uelewe hivyo. Kwa hiyo usitake mke wako awe na tabia kama yako, lazima zitafanyaje? Zitapishana pishana. Na hii nini? Ikhtilafu tibai albashariya ayatun min ayati Allah subhanahu wa ta'ala. Kukhitalifiana tabia za watu ni aya katika aya za Mwenyezi Mungu, ni alama katika alama za Allah.
Kama vile watu kuna mweupe, kuna mweusi, kuna mrefu, kuna mfupi, kuna mrefu, na tabia ni hivyo hivyo. Haiwezekani watu wote wawe na tabia moja. Mnazaliwa baba moja mama moja, lakini kila mtu ana tabia yake. Si mnanipata vizuri waheshimiwa? Ndio kufundwa kwenyewe huko, hakuna kufundwa kwengine kwa kipuzi puzi. Huku ndio kufundwa sasa. Wallahi mkikaa nyinyi sawa, nyumba itaenda vizuri. Naam. Kwa hiyo ikiwa ni hivyo kwamba kila mtu ana tabia zake, falimadha turidu an taj'ala al-akhara yushbihuka, kwa nini unataka mwingine awe kama wewe? Kwa nini? Mungu ameumba hivyo tofauti tofauti. Sasa mbona walazimisha lazima yeye afanye tu mambo mazuri, kuna tabia zake, kuna nini? Wewe zivumilie zile. Kama ana katabia ka ovyo ovyo, basi kuna tabia nyingine nzuri utaipenda. Na haya ni maneno kayasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yafrak mu'minu mu'mina, asimchukie mu'mini mwanaume kumchukia mu'mini mwanamke, yani mtu asimchukie mkewe kwa tabia mbaya labda aliyokuwa nayo. Sasa kama ana tabia mbaya labda kupika hawezi, lakini kitandani sio mchezo, akutoa jasho mpaka mwenyewe ataka kuadhini. Kwa hiyo wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuwa, ile tabia mbaya ifunikwe na hii tabia nzuri. Innal hasanati yudhhibna sayiat, mambo mazuri yaondoa mambo mabaya. Tusiangalie salbiyati tu, tuangalie na ijabiyati. Jema moja unapata mema 10, kosa moja unaandikiwa hilo hilo kosa moja. Sasa kwa nini uangalie ili baya tu, yale mazuri 11 aliyokuwa nayo uyaangalie? Watu wote duniani wanamchukia mtu ambaye kazi yake ni kuangalia sehemu ya mapungufu ya mtu tu, lakini ya mambo mazuri kule ni dunia nzima. Wewe unaangalia, yani umekuwa kama vile nzi pale kwenye kidonda tu, huko kwingine tusiwe hivyo. Sawa jamani, eh? Ni kosa kubwa kudhania mume kwamba ataweza kumweka mkewe katika njia anayoitaka yeye, yani anyooke moja kwa moja hivyo. Hakuna, Mungu akuumba hivyo. Wangekuwa wake wa mitume, aya zinashuka kina Aisha, aya zinashuka, iko ndani ya chumba chake Aisha, aya zinashuka. Na hao walikuwa wana mambo mpaka kuna kesi mpaka mtume zimemshinda, kaingilia Mungu mwenyewe. Hamjui hiyo? Kuna kesi kaingilia Allah mwenyewe kwa wake zako, wake wa mtume, watu wema, wake wema, kuna wake zaidi yao. Lakini pia kulikuwa kuna kesi nyingine mpaka anaingilia Allah kwa kukaripia. Hao ndio wanadamu walivyo. Na mtume mwenyewe sio ameambiwa afallahu anka lima adhinta lahum, mwanadamu na yeye. Wewe wataka mtu amenyoka tu hapa, hakuna. Kwa hiyo ilam anna taghayyir at-tibaa au taghayyur at-tibaa athqalu min naqli jibal, kuibadilisha tabia ya mtu ni kitu kizito mno kuliko kuliondoa jabali hapo kulipeleka sehemu nyingine. Tuko pamoja? Huo ndio kufundwa huko. Naam, tunaendelea. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa mume an yuwatina nafsahu ala annahu lan yajida min zawjatihi kulla ma yurid kama annaha lan tajida bizawjiha kulla ma turid. Mume iimarishe nafsi yako, ukae na mkeo vizuri na ujue kwamba huwezi kupata kwa mke wako kila unachokitaka, kila unachokipenda. Hal kadhalika mke hawezi kupata kwako wewe kila anachokipenda. Hakuna hiyo. Usione utapata kwa mkeo mazuri matupu, usione utapata kwa mumeo mazuri matupu. Kwa sababu mwanadamu si mkamilifu. Alkamalu lillahi wahda. Ndivyo sivyo jamani? Kwa hiyo fadari hataish biha, mlaumu vizuri. Si vizuri kumlaumu kwa makelele na kumnani, hii ikawa bugdha kabisa. Kwa hiyo fanya upole, utaishi naye. La tatawakau alkamal, usitegemee kwa mwanamke utapata ukamilifu mtupu. Tunadanganyana kwamba mtoto amekamilika sekta zote.
Mbona sisi waongo? Kuna aliyekamilika sekta zote duniani? Ungekamilika wewe mume kwanza sekta zote ndio hajakamilike mke. Mtoto niliochukua kakamilika sekta zote mwanangu. Unajidanganya. Danganya bwana. Yule ni binadamu bwana. Ndio hivyo. Alafu la yujadu al-insanu kamil, hakuna mtu mkamilifu. Kwa hiyo la turakiza ala dhafi, usikamate tu pale kwenye udhaifu wake. Falmar'atu kainun atifiyun, mwanamke ni kiumbe chenye mahaba, yani kimeumbwa kimahaba mahaba. Mwanamke akiongea mahaba mahaba, sauti yake, sura yake ikikuangalia mahaba mahaba, mwili wake softi mahaba, mpaka akitembea mwanamke ajimwaga namna. Wewe mwanamume ukitembea kama mwanamke utaambia wewe mpumbavu nini? Yaani mwanamke amekaa ndivyo alivyomuumba Mungu kimahaba mahaba yani. Kwa hiyo tataatharu bilkilmati alhilwa, anaathirika kwa maneno matamu. Wewe ni halwa na wewe ni tende na wewe ni pipi na wewe ni peremende, na kupenda wote kwa ujumla, wala sikupendi kipande. Wallahi we mwana nakupenda, njoo huku kule usende. Leo una maneno tuvurugu tupu bwana. Wewe kila ukiingia mtu akufoka tu. Acha. Tunaendelea. Kwa hiyo mwanamke anataka maneno mazuri, mudaabatu latifa, cheza naye mtoto wa watu. Sio akiingia atamani, ukiingia kutoka kazini atamani aingie mvunguni na wanawe. Eka mazingira ukiwa haupo, mtoto wa kike awe anachungulia chungulia dirishani, atakuja saa ngapi huyo? Na ukiwepo aone kwamba ataondoka sasa hivi, hataki uondoke mara mpaka uone utanichelewesha kazini mke. Yani ataka uwepo tu. Sio wafanya mazingira mke ukiwepo asema si aondoke tu huyu, angoja nini? Ukiondoka wewe ndio yuko huru na watoto wake. Saa za kurudi nyumbani ndio wakaribia kurudi, mke hana raha tena. Hana raha. Ya nini? Mume gani wewe? Hivyo ndivyo inavyotakiwa bwana. Uwe mtu mzuri. Yaani cheza na mkeo, taniana na mkeo. Sio basi baba mwenye nyumba basi atakutania na mkeo basi tu. Shehe wangu bwana, hapana bwana. Yaani kwamba wewe serious kabisa. Sasa ndoa gani? Maisha gani hayo? Hata uko jeshini pia watu wacheka. Mtu akazungumza na kamanda wake nini? Hii maisha ya ndoa, maisha ya mahaba. Umeingia hapo nyumbani watu wote kimya, mpaka watoto wame eti ndio baba mwenye nyumba. Nyumba gani? Naam. Kwa hiyo ukiwa namna hiyo nyumba itatulia. Piga sana mabusu, usiache kupiga mabusu mepesi mepesi wale. Mwanamke hapendi mabavu. Hapendi mabavu. Hapa nisikilizeni, kuna kitu nitakiingiza hapa. Mwanamke hapendi mabavu, si kwenye kuishi naye wala kwenye kuishi naye. Si mmenielewa? Mwanamke hapendi mabavu kwenye kuishi naye wala kwenye kuishi naye. Mambo taratibu, kama unachambua fenesi vile, unatoa tumba hapa na nini na nini. Mmenielewa? Na hasa akiwa mwana ni mdogo. Hasa mwana akiwa ni mdogo. Unang'ata na kupuzia, sawa eh? Akisema basi ngoja kidogo. Leo sio umetoa macho, umesubiri siku zote hizo. Leo tena ashaingia kwenye 18 zako, basi ndio nataka umuue. Mwana bado ni mdogo, alafu mkeo una huruma. Siku ya kwanza watu wataona mume gani hata huruma hana huyo. Taratibu. Au ukiwa unapata sasa basi kesho basi hata usiku hivi, mpaka yeye mwenyewe ataambia haya twende. Ngoja kwanza. Lakini sasa wewe umetoa macho wa hema kabisa pale, wataka kama wataka kuua. Unampenda kweli wewe? Maana kuna vidume bwana, sio mchezo. Haya, tusiende mbali sana mchana huu. Naam. Kwa hiyo mwanamke kimaumbile yake ameumbwa ni mwepesi, hata kitabu ni yani ameumbwa na nini? Mwanamke kadhila, kama vile kifupa kile kilichopinda kile. In aqamtaha, ukisema ukinyooshe kifupa, kasartaha, utakivunja. Wewe kuna mtu anaweza kunyosha mfupa, hiki kibavu kimepinda, unaweza ukinyosha namna hii, utakivunja. Kwa hiyo fadariha taish biha, nenda naye kwa upole, Utaishi naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, muumini wa kweli aliyekamilika kiimani ni yule mwenye tabia nzuri, yule mwenye tabia nzuri kwa waumini. Alafu Mtume anasema wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, watu bora kwenu ni wale watu wa bora kwa wake zao, sio kwa watu wengine huko, kwa wake zao. Allah anasema waashiruhunna bilma'ruf, kaeni na wanawake kwa wema. Haki nyingine ya pili ni anafaqatul kafia, kumlisha mke chakula cha kutosha. Usimweke na njaa mtoto wa watu, usimweke na njaa mtoto wa watu, mlishe chakula ale ashibe. Imraatuka mimman taud, mke wako ni katika watu wanaokutegemea. Mke anapoingia nyumbani pale, umeshamuingiza hiyo kesho kutwa ashaingia pale, ni kwamba lisanu hali yake kama vile anasema at'imni wa illa fariqni, nilishe mume wangu, kama uwezi niache. Usimtie barabarani mtoto wa watu kwenda kupigana viteko, kwenda kupigana mabogi na watu huko. Umemchukua mtoto wa watu mlishe, usipige mahesabu ya kwenda kumtia barabarani akauze ndizi, akauze maparachichi. Mlishe mtoto wa watu, kama uwezi asema fariqni. Hii ni hadithi ya Mtume. Hii nitakuja kuifafanua kesho kutwa pale nikipata fursa, pale mtakufungishwa ndoa pale. Ni kawaida napewa dakika kadhaa, nitakuja kuiweka sawa. Ndio pointi nitakuzungumza inshallah. Lakini leo, maana hujui kesho kutwa itakuwaje, si twajua hii ya leo hapa. Mwanamke asema at'imni, nilishe mume wangu, wa ila, kama uwezi kunilisha, fariqni, nirudishe kwetu. Kwa hiyo kagangamale na raha, raha ya ndoa bwana ni ule unakuja na mfuko unapokewa na mkeo, lakini mke ndo ananunua chakula, haikolei bwana. Raha umekuja unapokewa na mkeo pale, unatafuta, unatoka jasho, anakuja anakupokea, anakufuta jasho, mume wangu pole, sijui nini. Lakini sasa wewe umekaa tu, waletwa chakula na mke tu, mume gani wewe? Upuuzi huu. Alafu eti wanaume watoto wa kiume wanasema mimi sio goalkeeper, maneno ya kipumbavu kweli kweli. Eti sio goalkeeper, yaani mke alokaa, mke ataka kulishwa babu, ataka kuvishwa, kila kitu afanyiwe. Labda mwenyewe akiamua mume wangu nataka nikusaidie hivi, nitakusaidia. Lakini sio umebweteka pale kwamba kila kitu aletewa hapo. Mpuuzi mmoja wewe. Yaani ana mshahara wake, macho umeyatoa kwenye mshahara wake. Wewe una akili kweli? Kasomeshwa na wazazi wake. Mshahara wake mwacha apeleke kwao. Mwambie peleka, kampelekee baba huko. Hata akitaka kuma mpelekee baba huko. Mimi mke wangu nimekutafuta, nina uwezo wa kulisha, takula mke wangu hapa. Wapiga mahesabu kwenda kuchukua mshahara wa watu bwana. Hola huyo. Naam. Tunaendelea. Tena mwanamke atakaalishwe vyakula viwili. Kuna chakula cha mchana na chakula cha usiku. Chakula cha mchana, chakula cha al-ishba'u al-jinsiyu lizawjati li'ifafiha haqqun min huquqi zawja. Kumshibisha mwanamke chakula cha usiku, yani kumpa nyumba akashiba kwa ajili ya kumchunga, si akenda akadusa. Nitaifafanua kudusa. Ni haki katika haki za mke. Yani kumpa unyumba mke akashiba ni haki yake, usipompa umemdhulumu. Na wampa kwa ajili ya kumchunga asinde akenda akala vyakula vya watu huko, yani si akatoka akenda akapewa na watu wengine huko, ndio kudusa huko, akenda akala kwenye nyumba za watu. Mpe ashibe, akinaye atulie nyumbani, hata akiona chakula chingine. Maana ukishiba pilau hata ukiona nyingine umeshashiba la huli, ushashiba. Kwa hiyo wanaume tunatakiwa tuwashibishe hawa. Sio niko busy bwana natafuta hela, atakwenda dusa. Na akishadusa huko akionja pilau ya kule ikiwa tamu, hatutarajii kwa hivyo unkula huu na hasara juu. Ubize wako wote utaisha, maana utaona umuelewi elewi tu. Ubize wote utaisha sana. Sasa hapo itakuwa mambo sharibika. Kwa hiyo mwanangu, ukipiga mzigo piga mzigo kweli kweli, mpaka mwana aone kwamba na sheria inasema mshibishe mwana wa watu. Na sasa hivi ndio kuna hilo janga, daktari yupo hapo. Mimi pia nitamuuliza swali, hili janga limekujaje daktari? Nguvu za kiume sasa hivi mtihani shekh.
Ndio kila sehemu asikia dawa hii kwa nguvu za kiume, heshima nyumbani, sijui nini, madawa kila kona madawa. Watu wakunywa madawa japo macho mwambao ni dawa za kiume. Na wanawake wa siku hizi mwanangu, hawa wake wa siku hizi, fadhali wetu wa zamani, hawa wa siku hizi mwanangu, kazabuti. Watoto ambao hawakucheza rede kama wetu, hawa wanacheza game kwenye simu mwanangu. Wetu wacheza rede. Unajua rede? Rede ile. Hawa sasa wanacheza game. Hapo sasa. Shabasi. Nawaambia hawa wanangu hawa. Wengine ni wanangu. Naam. Kwa hiyo bwana, mshibishe chakula hicho cha usiku. Muhimu mno. Hiki chengine kama atakosa anaweza akapiga simu kwa mjomba. Mjomba, anko, leo tumekwama anko, tutupie 1000 ya Msimbazi inatumwa. Baba leo hali ngumu nini kaka, lakini hicho cha usiku uko tayari ampigie mtoto wa ami yake, mtoto wa shangazi. Brother bwana, uko tayari? Mbona msemi? Nasema nanyi uko tayari apige simu kwa kaka yake kule kwamba kaka, mimi sipati huku chakula cha usiku. Subutu. Naam, tunamaliza malizia. Kwa hiyo mwanaume unatakiwa uwe kwanza tabia nzuri hizo tulizozitaja, kuwa na tabia nzuri, alafu mlishe mtoto wako, usimtie barabarani kwenda kutafuta yeye chakula. Tafuta wewe chakula. Sitaki kuwachosha hapo ushauri. Hii tabia nzuri ndio imebeba kila kitu. Ukiwa na tabia nzuri ndio utamlisha, ukiwa na tabia nzuri utamfokea, ukiwa na hii tabia nzuri. Ndio maana tukasema miongoni mwa haki muhimu mno kwa upande wa wanaume. Tuishie hapo. Turudi kwa kina mama sasa. Kina mama kuna haki na nyinyi mwataka mwafanyie waume zenu. Haki muhimu mno, ataa, kuwatii waume zenu, utiifu. Na ile limekuwa ni balaa kwa watoto wa kike sasa hivi, na hasa ambao wana digrii hawa na hizo masters sijui nini, hawa ndio wasikia mwadhini wala mtia maji birikani wakiolewa. Mumeo ni cheo alichopewa yeye ni kikubwa kuliko cha bosi wako kazini. Hii kicheo kapewa na Allah, arrijalu qawwamuna ala nisa. Acha maneno maneno tantarila wewe mtoto wa kike. Mheshimu mumeo, mtii mumeo. Utiifu ni kitu muhimu sana kwa mwanamke kumtii mume. Taatuhu fima laysa bimaasiya, yani kumtii katika mambo ambayo si ya maasi, kwa sababu hakuna twaa kwa mtu akikuamrisha jambo la kuasi, usimtii. Na mwambie maneno mazuri, labda akwambia nataka Baghdadi, nataka Baghdadi, mnanielewa eh? Nataka Baghdadi, sitaki China, nataka Baghdadi. Usimfokee ukamtukana. Huyu naye ni mwanadamu naye ateleza pia, shetani kaja na mume wangu, hii haifai, Allah kakataza, Mtume kakataza, sio wewe mshenzi nini, sio usifanye hivyo. Na yasema haya nimeyatumbukiza kwa sababu sisi tushafanya mihadhara mingi. Nishaulizwa, nilienda Chanika mimi nikaulizwa swali na mabinti wamekaa kikundi, kina mama watu wazima wamekaa pembeni, baba Kiruwasha, kuingiliwa na mumeo kinyume na maumbile yafaa? Niliguna nikaangalia chini. Kuna mama mmoja akasema, baba usipate shida, mimi nitajibu. Kwanza elewa baba Kiruwasha kwamba hivi sasa kwa mabinti zetu imekuwa ni fashion, sio hawa watoto hapa walioingia hapa ndani, au huko imekuwa ni fashion kwa mabinti kuingiliwa kinyume na maumbile. Na sasa mpaka watoto wa kiume nao simu twapigiwa, jamani, hii haifai. Mume akikwambia hivi, mwambie itakillah, mume wangu, itakillah, mambo ni huku sio huko. Tutakuja kuwauliza madaktari, je, huku nako hakuna madhara? Yaulizeni madaktari wapo. Hilo swali la kwanza ile na hili yaulizeni. Maana kuna watu tushamwa kesi watoto wa kiume mpaka mtu analia kabisa, ataka kinyume na maumbile, alia asema huyu alia kabisa huyu, shetani rajimu. Naam. Kwa hiyo mwanamke kumtii mume wake kuna athari kubwa sana katika kutengeneza hali ya hewa pale nyumbani kuwa nzuri. Utiifu unaleta upendo, sio kwenye nyumba tu, mahala popote, mpaka kazini.
Mpaka kwenye nchi. Nchi ikiwa watu wanawatii viongozi wao, nchi itatulia. Kwenye mataasisi watu wakiwatii viongozi wao, nchi itatulia. Kwa hiyo hata kwa Mungu Allah anasema waman yutii llaha wa rasula faqad faza fawzan adhima. Twaa, mwanamke mtii mumeo. Wewe hapo nyumbani kwako kama una watoto wawili, mmoja akutii mmoja akutii, utampenda nani? Anayekutii au yule jitoto tundu? Utampenda yule anayekutii. Toto tundu kila siku janga ile toto lila, lakini yule ambaye anakutii lazima utampenda. Moyo unapenda mambo mazuri. Kwa hiyo wewe mwanamke nenda kamtii mumeo, ni haki atakayomfanyia mumeo, tena ni haki muhimu sana. Ukimtii mumeo, wallahi ukisema kitu hakichukui siku. Mume wangu nataka kitu, kwa ile toa yako, maana umejaza upendo kwenye, atakufanyia mara moja. Lakini wewe umekuwa mjeuri hapo nyumbani, humtii mumeo, umefika umekutana na mashosti wanakuharibu tu. Ehe, alafu twaa ina thawabu nyingi sana. Ya kumtii mume ni sawa sawa na mtu aliyokwenda jihadi, kupigana jihadi. Walitaati madhahiru kathira, twaa ina madhahiri nyingi, yani kuna mambo mengi ukiyafanya na kuwa umemtii mumeo. Kwa mfano, kutoka nyumbani ila kwa idhini yake. Usitoke nyumbani bila kwa idhini ya mumeo, bila idhini ya mumeo. Usitoke nyumbani bila idhini ya mumeo. Wewe umekabidhiwa kwa huyu mume, yakikufika atakayeulizwa ni yeye. Serikali itamuuliza yeye, wazazi wako watamuuliza yeye, mpaka kwa Mungu. Kwani ilikuwaje? Mbona unataka kumtia mwenzako kwenye matatizo? Watoka bila kumwaga, wewe wenda tu. Si utumwa. Haya mazingira ya kutengeneza watu wakae vizuri. Alafu vile vile kufanyaje? Usitoe kitu chochote hapo nyumbani bila idhini yake, ukawa jitolea tu, watoa tu. Hali kadhalika akikuita kwenye mambo ya unyumba, nenda sote, si nafanya hivi na kuna nazi na nazi ipo tu utaikuna. Amekwambia njoo, njoo tena popote pale. Hapo amesema hata ikiwa kwenye mgongo wa nini, wa ngamia. Sisi hata kama mna gari, mko kwenye gari yenu, mmeendesha, mmefika sisi sehemu gani, akaona nipe mma, mpe humo ndani ya gari. Ndio sheria. Naam. Narukaruka baadhi ya sehemu kutokana na muda. Alafu hii twaa, athari ya twaa ataipata mwanamke ikiwa hapa duniani, nyumba yake itatulia na akhira atapata pepo. Ukimtii mumeo, nyumba yako itatulia na akhira utapata pepo. Naam. Haki nyingine tunamalizia, ambayo unatakiwa umfanyie mumeo wewe mwanamke ni alkhidma, ni kutoa huduma pale nyumbani. Mambo ya nyumbani, huduma ya nyumbani uifanye wewe, mambo ya nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia katika kitabu cha Azadi cha Ibn Qayyim, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aligawa kazi, alitoa hukumu kati ya Fatima na mumewe Ali radhiallahu anhuma. Ali radhiallahu anhu na Fatima radhiallahu anha. Alimwambia Fatima, wewe, alimwambia Ali kwanza, wewe kazi zako ni za nje. Ali ndio wewe mwanaume, katafute huko ulete chakula hapa. Wewe mwanamke kazi zako ni za ndani, kupika, kuosha vyombo, kufagia, kufanyaje wewe. Lakini leo wanawake hawakai ndani. Haya mmomonyoko wa maadili pia, wanawake hawakai ndani, kulea watoto, wanawake watoto wanafanya kazi, wanawake wafanya kazi. Na wana tabia wanawake, akishaolewa tu tayari nataka hela ya biashara. Khadija pamoja na mapesa yake na utajiri wake, alipoolewa na Mtume tu aliacha mambo ya biashara, anahudumia nyumba yake. Sasa mimi ni kuhudumia nyumba. Lakini leo watu wakiolewa miezi miwili tu, imezidi miezi mitatu, nataka hela ya biashara. Nenda kamhudumie mumeo, kahudumie nyumba yako. Haya, kama utakaofanye basi kwa makubaliano, sio mfosi mwenzako anakuletea kila kitu, nataka biashara na mimi nataka niwe na vyangu. Vyako ni vyako, vya mume ni vya wote. Acheni tabia mbaya hizo, hizo tabia mbaya. Naam. Sheikh, namaliza. Katika maisha ya ndoa inatakiwa watu washukuriane.
Mwenzako akifanya jambo zuri, mshukuru. Usiwe ni mtu ambaye huna shukurani. Mke akifanya jambo zuri, mshukuru. Na mume naye akifanya jambo zuri, shukuru. Na wewe mume naye msaidie mkeo kama kazi ni nyingi, ni haki yake hiyo, natakiwa msaidie. Kuna nazi maisha niangalia, kuna nazi mashi, msaidie. Naam. Alafu pia mdekeze, mdekeze mkeo. Kudekeza sina muda wa kunani wa kuelezea kutokana na muda. Alafu kama hajui mambo ya dini, mfundishe, mpeleke madrasa asome, mlete hapa watu wanasoma, watu wazima, siku za Jumapili aje katika mihadhara ya kila mwisho wa mwezi. Alafu mvumilie. Na jengine atazayun, ili ni huku na huku, atazayun, kujipamba. Mume jipambe na mke ajipambe. Sio mwenzako amepiga mswaki na Colgate, ameingia pale kajipara vizuri, wewe mume unaingia pale umekula mbata, sio umekula kitu gani, hata mswaki hujapiga, visigino vichafu, umebandikiwa maji ukaoge, pia sema ah, mimi siogi leo. Hapana bwana. Mtu mpaka kubandikia maji ya moto pia wasema bwana nitaoga asubuhi, wala na mwenzio mtu anuka jasho. Wallahi mara nyingi wanawake ndio wana nani usiku mayasmini manini anaweka. Sisi wanaume mtu saa nyingine haogi, amelala kazi kafanya kutwa nzima, lakini aingia vile kitandani. Tunawakera wenzetu. Alafu mtu atakaambiwa apewe denda na nini, lakini mdogo hata mswaki hajapiga nini bwana. Haya mambo lazima tuzungumze wazi, lazima tufunguke, lazima tufunguke. Kwa hiyo kuwa msafi mpaka mke mwenyewe aone yes. Pua yako kama isivyosikia harufu mbaya kwa nani, na yeye pia asisikie harufu mbaya kwako. Mtu anuka kwapa, mwanaume mzima unalala na mke wako unanuka kwapa. Msifanye hivi, ndoa itavunjika sasa hivi. Na wakawa kaambizana, msitoe siri zetu jamani, tustirini. Kuna mama sikilize huko wewe mwanamke. Kuna mama mmoja alimuuliza shekhe swali akamwambia hivi, uridu an akuna zawjatan saliha, nataka kuwa mke mwema ili niipe raha nafsi yangu na nimpe raha mume wangu kwa idhni ya Allah, natakiwa niweje? Sikiliza wewe mwanamke, ili uwe mke mwema uipe raha nafsi yako na umpe raha mumeo. As-saadatu ta'ti birridha, elewa kwamba furaha ya nyumbani, ili umpe mume furaha na wewe mwenyewe upate raha, kwanza uwe ni mtu mwenye kuridhia. Warudha bima qasama Allahu laka takun aghna, ridhia kile alichokupa Allah. Allah kakupa mume huyo, kipato chake ni kidogo, ridhia, utapata raha wewe na hutomsumbua mumeo. Jengine walqanaa, ili uwe mke mwema umridhishe mumeo na wewe mwenyewe upate raha. Kinai, kinai kwa hicho ulichokuwa nacho, usiwe na tamaa. Wewe mtoto wa kike, mumeo usimsumbue, ndio uwezo wake ule. Alafu jengine wasabru, ili uwe mke mwema kuwa na subira, wataa, hii haikuachwa, na kuwa mtiifu. Mke mwema katika Uislamu ni yule aliyemzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ukimtazama wachekacheka. Wewe mwanaume, mke mwema ni yule ambaye ukimtazama wachekacheka, wafurahi. Yaani mke mwema ni yule ambaye wewe mwenyewe mume akikuona aona raha kwa tabia zako, kwa jinsi ulivyo, na ukimuamrisha anakutii. Huyo ndio mke mwema. Ukiwa haupo anakustiri, haingii mtu akala mali yako, wala hafanyi mambo ambayo yanavunja heshima yake. Huyo ndio mke mwema. Kwa hiyo kwa haya machache, yako mengi mno, yako mengi mno, lakini Al-Hikma Foundation imejitahidi isiwaache hivi hivi. Na nyinyi wenyewe jitahidini, nunueni vitabu, mashekhe wameandika vitabu vya Kiswahili na nini na nini, mjiongezee zaidi na zaidi, kwa sababu kila kukicha mambo yanabadilika. Sawa jamani? Na hivyo mnavyoingia katika masimu hao ma smartphone, mke anaona mengi na wewe unaona mengi. Sasa iza akayataka wewe ukaleta tabu, akaona mume wangu mshamba. Kwa hiyo zidini kujisomea. Kwa hiyo mimi naishia hapa, nawatakia kila la kheri katika ndoa yenu inshallah. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, ndoa ziwe za kheri.
Ndoa ziwe za kheri, zisiwe za shari. Mkavumiliane. Sawa jamani? Mkapendane. Fanyeni mambo mazuri, kila mmoja amfanyie mwenzake jambo zuri ili upendo upatikane. Ukishapatikana upendo, ndoa zitadumu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.